Naitwa Mwamvua Ukwaju, mgombea udiwani viti maalum manispaa Musoma Mjini. Mimi nimegombea udiwani viti maalum ili nikapambane na changamoto za kina mama. Kina mama wana changamoto nyingi sana, hasa kwenye ile asilimia 10 ya mkopo. Naona wenzangu waliokuwepo wamefanya kazi, lakini nimegundua kuna gap tayari. Kwa hiyo naomba nikatoa ushirikiano ndani ya manispaa ya Musoma Mjini ili niondokane na hilo gap la kina mama. Kina mama wengi wana changamoto na wana matatizo mengi sana, hasa kwenye hizi pesa za Mama Samia. Kina mama wako tayari na tayari walikuwa wameshaandaa vikundi na wametengeneza katiba, prosesi zote wamemaliza, lakini changamoto ni kwamba mpaka saa hizi hawajapata mikopo. Kwa hiyo ninaomba ndugu wa Musoma Mjini, naomba mnitume mimi Mwamvua Ukwaju nikawakilishe, nikawatumikia wanawake na nikawasimamie. Niko tayari na nia ninayo na uwezo ninao. Naombeni kura zenu zote za ndio, watu wa manispaa ya Musoma Mjini.
Mimi kwa majina naitwa Anifawebi Majura almaarufu Mama Fugo. Ndani ya CCM ni mwenyekiti wa UWT kata ya Kitaji. Nimeomba nafasi ya kugombea udiwani viti maalum manispaa ya Musoma. Hivyo ninaomba wanawake wa UWT Musoma mjini, tarehe 20 mwezi wa 7 2025 ni siku ya kutupigia kura. Ninaomba mkanipigie kura zenu kwa wingi ili niweze kuwa mwakilishi wenu. Ninayo jukumu kubwa kwenda kuwasemea na kuwasimamia vyema. Naelewa changamoto zenu, changamoto zenu nyingi zipo kwenye upande wa mikopo ya asilimia 10. Hivyo sasa, ninaomba wanawake mwende mkanichague, niende kuwatetea na kuwasemea kwa haki ili muweze kupata hii mikopo ya asilimia 10. Mnapopiga kura, kura yenu ni maendeleo yenu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Asha Mohamed Swaleh, ni diwani ambaye nimemaliza muda wangu, lakini nimeona bado kuna deni kwa wakina mama, kwa sababu nikiwa pale manispaa kuna mambo ambayo sikuyaona kama yako sawa sana, kupelekea hii mikopo ya asilimia 10 ambayo ilikuwa inawalenga wakina mama, walemavu na vijana. Hususan upande wa wakina mama kumekuwa na changamoto kubwa sana, na hiyo inasababishwa na baadhi ya madiwani ambao hawakuwa waaminifu na hawakuwa waadilifu, na hii imekuwa kama ni changamoto kubwa. Ukiangalia makundi mbalimbali ya wakina mama hayakupata mikopo hii ya asilimia 10. Kwa hiyo mimi nimeona nina kila sababu ya kuchukua tena fomu kwa mara nyingine kuomba ridhaa kwa wakina mama waridhie niwe tena diwani wao, na iwapo Mungu atasaidia nikapigiwa kura na nikashinda, natamani nishinde, nifanye kazi vizuri zaidi ya mwanzo. Dhamira yangu ni ya dhati, kwa sababu nimewatumikia vizuri wakina mama, nimewatetea. Kwa hiyo nimefanya vitu vingi kwa ajili yao, na nimeona changamoto ni nyingi bado ziko pale manispaa yetu. Imenipendeza kurudi iwapo nitashinda, maana nazungumza hapa kwa maana ya kwamba kama kuna wanaonisikiliza na wanaoniona wanipigie kura, kwa sababu dhamira yangu ni nzuri. Takapompata mbunge ambaye ana dhamira ya dhati pia na mji wetu, nishirikiane naye na tuweke iwe chachu kwa mji wetu wa Musoma.